Kwa kosa lake la kumwasi Mungu. Na wanafundisha kwamba huko mbinguni alikuwa ni malaika mkuu, alikuwa mwimba sifa, alikuwa anaongoza malaika wengine, alikuwa ni msaidizi mkuu wa Mungu. Lakini unapofuatilia maandiko yako wapi? Biblia inasemaje? Na haya mafundisho yametoka wapi? Utagundua kwamba ni mapokeo, sio Biblia. Ili kuhalalisha uongo huu, wanajaribu kutafuta maandiko ndani ya Biblia na kuyageuza, kuyatwist ili yaonekane kwamba yanamzungumzia shetani, wakati sivyo. Mafundisho yote haya juu ya shetani yanajengwa na maandiko makuu matatu. Nazungumza hivi kwa sababu mimi ni mwanatheolojia pia, tena sio kidogo sana tu, niseme mimi ni mwanatheolojia. Somo hili linajengwa katika maandiko makubwa, yapo na mengine na mengine, lakini makubwa maandiko matatu. La kwanza ni Isaya 14. Isaya 14 mstari wa 12.